Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wajasiriamali wadogo wadogo jijini Dar es Salaam wameeleza kuwa changamoto ya masoko ni moja ya vikwazo vikubwa vinavyoathiri ukuaji wa biashara zao nje ya kukosa mitaji. Wengi wameeleza kuwa upungufu wa fursa za kuuza bidhaa zao unawatia katika hali ngumu ya kifedha, huku wengine wakikosa mtaji wa kuongeza uzalishaji kwa sababu ya kukosa masoko na kuomba kuangaliziwa masoko kwa ajili ya biashara.
Kwa hali ya kukosa masoko. Sasa hapa kuhusu mazingira ya kukosa masoko hatujajua maelekezo ni vipi, kwa sababu sisi hapa tunakuja, ukienda kama sokoni huko tuseme kule mazingira utakosa tuseme. So tumekuja maeneo kama ya barabarani ili tupate kidogo mazingira na sisi tuwekeweke hapa, japo sisi wanakuja na sisi tujue tufanyaje, wanatufurusha muda mwingine.
Sababu tunapokuwa tunataka kukuza misingi huwaga na maana halmashauri kupitia nani migambo, wanachukua migambo wanakuwa wanatufilisi mali zetu. Sababu tungeomba serikali watuwekee wajasiriamali muundombinu.
Changamoto ni mitaji midogo, kwa sababu ukiwa na mtaji angalau kuanzia milioni 2, 3, 4 unatembea. Ila kwa mitaji yetu hii ya kushika mkononi, manake unaishia kupata hela ya kula. Ukipata 10,000 kienda nyumbani hairudi.
Tuendelee na Kurasa. Kufuatia kupanda kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi mkoani Lindi, wakazi mkoani humo wametakiwa kuendelea kuchukua tahadhari kwa kujiepusha na tabia hatarishi kama kuwa na wenza wengi. Rai hiyo imetolewa na baadhi ya vijana wakati wakizungumza na EATV, ambapo wamesema kwa hivi karibuni vijana wameacha kuchukua tahadhari, huku mkuu wa wilaya ya Lindi Victoria Mwanziva akieleza kuwa kiwango cha maambukizi kimepanda kutoka asilimia 0.3 kwa mwaka 2016-2017 hadi asilimia 2.6 kwa mwaka 2022-2023.
Maambukizi ya virusi vya ukimwi yapo na yanaendelea kuwepo. So kwa tahadhari chache ambazo naweza nikashauri watu wazifuate ili kuepukana na hili janga. Kwanza, kuhakikisha mtu anakuwa na anaepuka risk zinazopelekea yeye kupata ugonjwa wa virusi vya ukimwi.
Niwaombe wananchi wenzangu kuendelea kupima afya zetu mara kwa mara, na wale wanaoishi na maambukizi ya ukimwi wanatakiwa kufuata ushauri wa wataalamu wa afya ili waweze kuwa na afya njema.
Lindi inakisiwa kuwa na watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa maana ya PLHIV wapatao 24,102, na kati ya hao mkoa umefanikiwa kuwafikia 24,000 na imeongeza wamefika na 74 kwa kuwapima virusi vya ukimwi na kuanzisha dawa za ARV sawa na 100%.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa jiji la Dar es Salaam wameeleza kukosa imani ya kusaidia wahitaji barabarani kutokana na wengi wao kuwa na utapeli ndani yao, hali ya kuwa ni wazima wa afya. Wameeleza wasiwasi kuhusu wahitaji wanaoomba msaada barabarani, wakisema kuwa wengi wao wanaonekana kuwa na utapeli.
Na kuna ambao hawana, yani hawastahili kuingia kwenye mfumo ule. Kwa hiyo unakuta mtu anamsaidia mtu ambaye baadaye anakuja kumshangaa, anamkuta yuko baa anakunywa, anamkuta yuko sehemu moja ambayo sio, yani ni sehemu za starehe, anajiuliza huyu mtu nilimkuta sehemu fulani, nimemsaidia.
Nafikiri itazamwe nani ambaye anastahili kupewa, nani anastahili kukaa sehemu husika, kwa sababu wapo wengi wana vituo. Kuna mwingine utakuta kila siku yuko hapo anapata stahiki. Hiyo na mwingine anatembea kavaa vizuri, yuko mtanashati na yeye anaomba, anataka msaada. Sasa mtu kama huyu anakuwa anamzibia riziki yule ambaye mwenye mahitaji muhimu. Kwa tunashindwa kuwagundua, hiyo ndio changamoto.
Na hii sababu kubwa kwamba watu wanashindwa kuwasaidia wale ombaomba kutokana na hali halisi yenyewe ya maisha, kwamba maisha yashakuwa tight. Kwa hiyo kutoa buku au buku mbili kumpa ombaomba, unaona bora umpe mwanao asubuhi aende shule. Ushaona bana? Lakini mwanzo ilikuwa imani tu kwamba dini zetu zinasema tuwasaidie wale ombaomba, vipofu, viwete, dini zasema hivyo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi Boma na Makini kutoka hapa EATV.